Ni takriban miezi 2.5 tangu wanafunzi kujiunga na gredi ya 10, lakini Caleb Mutunga hajajiunga na shule yoyote kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Nilikuwa tu natafuta mtu mwenye anaweza nisimamia niingie hata kama ni shule, hata kama tu ni yeyote. Na pia nasikia vibaya marafiki wangu wameenda shule na mimi sijaenda, mimi nashinda home peke yangu. Hadi saa zingine nalia, najiuliza mimi ni nani.
Sasa ombi lake ni mfadhili yoyote ambaye anaweza kusimama na yeye ili ndoto yake ikaweze kutimia.
Shukuru tu mtu mwenye atajitokelezea anisimamie masomo, mi nitasoma na mi nitafanya kila kitu. Kuwa engineer when I grow up, nataka kuwa engineer wa kutengeneza ma electricity, ma electronics, hiyo ndo kazi nataka kuwa. Nakaa tu kwa nyumba peke yangu, ama nachukua hizi vitabu hadi nasoma hadi kiasi.
Ni furaha mzazi kuona mtoto wake akifaulu kimasomo, lakini kwa Joyce Mbatha imekuwa changamoto kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Majina naitwa Lois Mbatha, mkaaji wa Kayole. Niko na mtoto anaitwa Caleb, hadi wa leo hajaingia shule, anafaa kureport grade 10 na first term ndio imeisha, na ni kitu imeniuma sana. I'm a single mother, nimepitia challenge mingi, kazi hakuna, ajira hakuna. Mtoto ameshikwa na stress, hajaenda shule, anaona watoto wenzake wako shule, ni kitu inauma sana, ina frustrate. Inafika mahali nasikia ni kama I'm not a good mother to this child. Juu najua nimemkosea na sikupenda kwangu, ni situation, mambo ni ngumu. Kulea mtoto ni ngumu na it's so hard, it's so hard. Na ni mtoto alipita vizuri, alikuwa ameitwa shule ya Masii huko Katheka High School. Nikapata challenge ya ku prepare juu sina chochote, I have nothing to offer this child aende shule. Nimeitisha wa usaidizi kwa wazazi, kwa marelative hakuna. Yani we are so, tuko katika situation ngumu sana sana sana. Most of the time, mara mingi hapa tunalala njaa, but ni mtoto anaelewa. Yani hakuna kazi. Wenye wako kazi ya saloon they can relate. You do, 'cause tunafanya na commission, na ukienda hapo ukikosa kufanya kazi hiyo siku unatoka tu hapo. Yani it's so frustrating. It's hard. Yani it's hard. It's hard guys, it's hard. Si rahisi. Ombi langu nilikuwa naomba tu mtu akijitoleza tu, Destiny Connector, Destiny Helper yoyote akijitokeza tu apeleke mtoto hata kama si shule, ampeleke tu hata kama day school, lakini nitashukuru tu sana sana tu, ajione tu ako na wenzake. Ni mtoto ako na bidii masomoni, aone tu na watoto wenzake shuleni. Guys, I appreciate a lot, nitashukuru sana. Na I pray, naomba Mungu na nina imani Destiny Connector atatokezea.
Nikiripotia Kupendeza TV kutoka eneo bunge ya Embakasi ya Kati, kaunti ya Nairobi. Jina langu ni Charles Maina.